Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiha laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma ba'd. Baada ya salamu, napenda kutambua uwepo wa kiongozi wangu niliokuwa naye hapa, mama yetu Ukti Sabrina, akiongozwa na dada yetu Raya, Ukti Raya mdogo wangu, na viongozi wote walioweza kuangalia, kuwapa darasa kubwa sana watoto wetu, kuwapa mafundo mazuri yaliyotimia. Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah, na iwe ndiyo kama dawa kwao ya kuacha yale yote yaliyokuwa mabaya wakiyafanya, wakiyafikiria kwao ni mazuri, basi iwe ndiyo mwanzo na mwisho, wawe watoto wazuri. Pia napenda tambua uwepo wa wazazi wa watoto wetu hawa. Mmefanya jambo la msingi, jambo la kupendeza sana katika jamii na ni mfano wa kuigwa, kumtoa mtoto kwenda kufundishwa maadili kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, alivyokuwa amelisimamia swala la maadili, na ametoa maagizo kwa viongozi wa dini, kwa sababu anajua dini ndiyo itakayomtengeneza mtoto, dini ndiyo itakayomweka mtoto katika mwongozo mzuri na katika maadili. Na kama mlivyoona, watu wameanza kuifanya kazi vizuri sana. Tulizindua rasmi kutoka kwa viongozi wetu wakuu, kamati ya maridhiano taifa na kamati ya amani Tanzania chini ya Dr. Alhadi Musa Salum, aliweza kuzindua uzinduzi mkubwa sana wa uporomokaji wa maadili pale Mwalimu Nyerere. Sasa na sisi tunafata. Leo nawapongeza sana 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 sayansi ya malezi ya nafsi. Nawapongeza mama zangu wa madrasa Ummul Mu'minat kuweza kuchukua watoto na kuweza kuwapa semina, kuwafunda katika uporomokaji wa maadili. Nafikiri wazazi mmeona, bado.
Bado tutarudi tena. Mimi najua watoto wetu wanazingatia kwa muda mchache, wataendelea, lakini sisi tunawaombea dua na tunawapa moyo wasiendelee, wawe watoto bora, wawe watoto wazuri, wawe watoto wa mfano wa kuigwa kwa watoto wengine. Mkienda vizuri na mkifanya vizuri, ni mfano wa kuigwa kwa wenzenu waliokuwa hawajapata semina hii. Lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Ni mwanzo, ni mwanzo. Tumeshakaa kikao baina ya sayansi ya malezi ya nafsi na Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam. Tunaanza operesheni hii baada ya mwaka kupinduka, Mungu akitupa uhai na majaliwa. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie na wazazi wengine tutakapowahitaji watoto wawe kipaumbele kutuletea watoto wetu, tuweze kuwatengeneza na tuweze kuinua heshima ya nchi yetu katika maadili. Nchi yetu ni nchi ya amani, haina dini, lakini ina maadili mazuri, ina upendo, ina amani kama kitabu chetu cha Qur'ani kinavyosema. Uislamu sio vita, sio mabavu, sio kitu ambacho kinachotuletea kufanya mtu akawa sio mtu mwema kati ya mzazi na mtoto. Dini yetu inataka tuambizane kwa upole, tuelekezane kwa upole, tufundishane kwa upole na tuisome Qur'ani tuijue kwa upole. Qur'ani ni kitabu kilichoshushwa cha mwisho katika vitabu vyote vilivyokuwa vimepita hapo nyuma, na hakuna kitabu kingine na wala mtume mwingine zaidi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukikisoma kitabu cha Qur'ani, ukikizingatia pale unapokisoma na ukikifanyia kazi, utakuwa mtoto mwema, mtoto mzuri, mtoto mwenye maadili mema, mtoto mwenye hofu ya Allah Subhanallah wa Ta'ala. Kwanza kama mlivyoambiwa, Allah, Mtume Muhammad, baba na mama, alafu ndio wanafata watu wengine. Kama hauna radhi za Allah, za Mtume Muhammad na za wazazi, ndio maana tukaambiwa ridha Allah fi ridhal walidaini wa sukutullah fi sukutul walidaini. Usipowaridhia wazazi wako wawili na usipowaangalia wazazi wako wawili kwa mapenzi makubwa, kwa hisia kubwa, kwa hofu, hauwezi kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwangalia mzazi wako kwa mapenzi makubwa, kwa hofu kubwa ya uchamungu uliofundishwa madrasa, uliofundishwa katika malezi ya nafsi, sayansi ya malezi ya nafsi inafundisha jamii na inafundisha Qur'ani tukufu. Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam mpaka taifa, tuko taifa, mkoa, wilaya na kata.
Kazi yetu ni hii, kulea watoto katika maadili mema, kuangalia wazazi ambao wanapotosha watoto, tukemee, tusikubali. Tumeambiwa na Ukhti Halima hapa, amesema maneno mazito sana ya kuhusu malezi baina ya mtoto na mzazi. Nausia nafsi yangu, nausia nafsi za wazazi wenzangu, kama tulikosea hapo nyuma, sasa tuende tukafanye kazi ya mabadiliko makubwa ili watoto wetu wasisubutu kukosea. Na mfano mwema ndio huu hapa umeonyeshwa, kuleta watoto na kuweza kusoma nini maana ya maadili ya mtoto wa Kiislamu na mtoto wa dini nyingine na katika jamii kwa ujumla. Hatumwangalii Muislamu tu, tunaangalia kila mtoto. Sisi ni wazazi, na kama ni wazazi tunatakiwa tuitengeneze jamii nzima ya Tanzania. Nchi yetu imepata baraka kubwa sana kuweza kuwa na rais mwanamama. Tumuombee dua, tumuombee dua sana. Uongozi ni kazi kubwa sana, ni changamoto kubwa sana, ni vita kubwa sana. Mwenyezi Mungu amhifadhi. Amefanya mambo makubwa sana mama yetu, lakini katika jambo kubwa kama mzazi amekumbuka uporomokaji wa maadili na akauweka kipaumbele. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunatakiwa tumuunge mkono mwanamama mwenzetu kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu. Sisi viongozi wa dini pamoja na maukhti wetu ambao wako katika dawa, maustadhat, tunaomba tushirikiane, tunaomba tufanye kazi kubwa sana ya kuitengeneza nchi yetu kwa ujumla katika uporomokaji wa maadili. Tukikosa kuzingatia maadili, mila zetu na desturi za Mtanzania hazitufundishi mambo mabaya. Kitabu chetu cha Qur'ani hakitufundishi upotoshaji wa maadili, kinatuongoza katika mambo yalokuwa mema na kutukataza mambo yalokuwa mabaya. Watoto wangu, naomba kilio chenu mlicholia hapa mbele yetu na mbele ya wazazi wenu kiwe kilio cha faida, kisiwe kilio cha hasara. Msifanye mchezo na Mwenyezi Mungu na msifanye mchezo na wazazi. Mnatuelewa? Lakini mmezingatia mlioambiwa, mliofundishwa mmezingatia? Kama unaona kitu ambacho ukitambui, ukijui, unataka kukielewa, ingia kwa mwalimu wa madrasa, muulize, usiogope. Rudi kwa mama nyumbani. Mama ni rafiki yako, mama sio adui yako. Mama ndiyo mwalimu wako. Ongea na mama. Ongea na nani? Na mama. Mama atakusikiliza. Na ukikutana na mama bado yuko kwenye dunia, Ukishavuka miaka 12 kwenda mbele, ina maana unajitambua, unajua zuri na unajua baya. Kwa mtoto wa kike anakuwa akiwa na umri wa miaka 9. Rudi kwa mwalimu wa madrasa, rafiki wako wa pili, ongea naye, itachangia wewe kumbadilisha mzazi kwa kuwa amekupeleka madrasa. Nafikiri mmefundishwa vitu vingi sana, mmefundishwa mambo mengi, mmefundwa katika maadili ya dini na mmefundwa katika maadili ya kijamii, mmeingia kwenye secular, na wote nafikiri watoto wote mnasoma shule na mnasoma madrasa. Au kuna mtoto ambaye hasomi shule na hasomi madrasa? Eti ni nani ambaye hasomi? Kuna alokuwa hasomi? Wote mnasoma eh? Katika elimu ya secular mnafundishwa maadili pia, na katika elimu yetu ambayo ukiizingatia zaidi itakupeleka peponi na itachangia kufanya mzazi wako aende peponi. Utakapofanya upotofu wa maadili utachangia kumpa hali ngumu mzazi wako kesho kwa Allah subhanallah wa ta'ala. Sasa watoto wangu, mimi nataka niwaambie, niwahusie kwenda kuzingatia mliofundishwa. Mmefundishwa vitu vikubwa sana. Mmefundishwa vitu vikubwa sana. Dunia nzima imeshuhudilia umomonyokaji wa maadili. Sio Tanzania tu, lakini sisi tunaangalia nchi yetu, tunaangalia watoto wetu. Tutakwenda kata hadi kata, mtaa hadi mtaa, tutakusanya watoto tukishirikiana na sayansi ya malezi ya nafsi. Tuna maukti wetu. Tutafanya kazi hii mpaka tuone watoto wamenyooka. Na tunaendelea kupambana mpaka kwa walimu wa madrasa kujua watoto wetu wanasoma kwa kiwango gani. UWAKITA ndio kazi kubwa tunaifanya hii. Tuna idara ya jinsia, maendeleo na watoto. Idara inafanya kazi kubwa sana. Mliofundishwa, nafsi zenu zikibadilika, hamtadanganyika na mtu yoyote. Hawezi kuja mwalimu wa madrasa, hawezi kuja mtu wa mwalimu wa shule, hawezi kuja mtu yoyote, baba yoyote ambaye hana uchungu na mtoto wa mwenziwe, Akakudanganya ukadanganyika. Umeshiba ilmu ya dini na umeshiba ilmu ya dunia, huwezi kudanganyika. Lakini ukiwa unakwenda shule kufanya mchezo, ukirudi nyumbani unamdanganya mama, basi wewe utadanganyika na utakuwa katika kundi la watoto wabaya. Lakini Mwenyezi Mungu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahali zake, watoto wetu wote wote, vizazi vyetu vyote vitabadilika na vitakuwa vizazi bora na vitakuwa ndiyo ukombozi wetu sisi wazazi. Mama zangu, walezi wenzangu, tunahitaji takwa kubwa sana ya kukaa na watoto wetu. Malezi sio kumfokea mtoto, wala malezi sio kumuita jina la ajabu mtoto. Tumekithiri kuwaita mambwa, mapaka, mashetani, ndipo wanapokuwa mashetani. Tunatakiwa tuseme na nafsi zetu, tunatakiwa tujue jinsi gani ya kusimama na mtoto. Tunabahatisha na Mwenyezi Mungu anatusimamia katika ubahatishaji wetu wa kuweza kuwaongoza watoto wetu wakawa watoto wema. Shamsukuma madrasa, wewe umesuka rasta, wewe unacheza kigodoro, wewe huna habari na mtoto, amerudi kutoka shule, humwangalii, humuulizi, huangalii kitabu, kaandika, kahudhuria shule, hajahudhuria shule. Unafikiria mtoto yule kama hakuwa na moyo na Mungu hakumtengeneza atakuwa mtoto bora? Hawezi kuwa mtoto bora. Kwanza turekebishike sisi wazazi. Huu ni utandawazi mwingine kabisa, sio yale ya zamani unayaficha ficha. Tuepuke sana kuwapa simu watoto zetu. Wanayeangalia huko ni ya hatari makubwa sana. Wanayeyakuta katika simu zetu, mitandao ni mambo makubwa sana. Sisi tunapita huko tunaangalia kutafuta mambo mbalimbali. Kazi ya simu ni kusoma vitu ambavyo unavihitaji katika maendeleo. Kazi ya simu sio kuangalia mambo ya kishetani. Lakini tayari tumeshakuwa mashetani. Mwenyezi Mungu atubadilishe na Mwenyezi Mungu atuondoe sisi na watoto wetu. Leo mama anataka kuangalia habari ya mambo ya kidunia, tena mabaya, ya kuweza kujifundisha yeye vibaya na mtoto vibaya. Unatarajia tutaleta waladun salih? Tutakithirisha kuleta watoto ambao wanatujibu, wanatuvunjia adabu, wanatukunjia nyuso, watoto ambao hawataki kuendelea katika. Zamani akiingia bibi mtu mzima, nakumbuka miaka hiyo ya 60, 70, mtoto anainuka kwenda kumpokea mzee, awe mama yake asiwe mama yake, awe baba yake asiwe baba yake, awe babu yake, awe mtu mzima yoyote. Lakini leo unapishana na mtoto, atakupa salamu alaikum, huyo shikamo. Zamani mtoto akiambiwa huyu ni kaka yako, haulizi kaka yangu gani, tunahusiana vipi, huyu ni mama, huyu ni bibi, mpaka watu wanazikana. Leo mila zetu na desturi, vitabu vyetu, kitabu chetu cha Qur'ani tukufu kinachotufundisha maadili mema, kinachotufundisha hofu na takwa, hatukifati. Aliyoyaacha Mtume Muhammad hatuyataki, aliyofanya Bi Khadija hatuyataki. Sasa tusome ili tupate hofu ya kuweza kuishi maisha ambayo tulio Achiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo mtoto wangu, mtoto wangu. Leo nyumbani kwangu ni nyumbani kwangu. Zamani mtoto wangu ni mtoto wa jamii. Anapokosea anakanywa na mtu yoyote. Anapofanya jambo lolote lisilopendeza anawekwa kitako na kina mama hata wakiwa 10. Lakini leo mama akikuta mtoto wake anasemwa, atatoka kibwebwe kiunoni, atakwenda kupigana na kugombana na maneno ya kebehi mbele ya mtoto. Unategemea tutapata watoto wazuri? Utategemea maadili yatakwenda vizuri? Ni lazima maadili yaporomoke. Sasa tunaomba watoto wetu, vijana wetu, maadili mema ni kuheshimu wazazi wako na wazazi wa wenzako. Mzazi yoyote utakayemkuta barabarani ni mzazi wako. Dada yeyote utakayemkuta barabarani ni dada yako. Babu na bibi, mjomba na shangazi, basi jua na yule wewe ni wa kwako. Leo ukikuta mzazi anakutolea maneno makali, iwe umekosa iwe hujakosa, unatakiwa kunyamaza kimya, usimjibu kabisa. Utamshusha daraja kubwa mzazi wako alokulea, ataonekana hakukulea katika malezi mazuri, hali ya kuwa hujakosa wewe. Lakini leo mtoto ukimfokea akiwa hali ya kuwa sio mzazi wake, wallahi atakujibu tena, atabishana na wewe mpaka asubuhi, haogopi hata umri wa mzazi. Tunaomba mkabadilike, tunaomba mkaache, tunaomba mkawe ndio nyinyi, mkawe mfano bora kwa wengine, mkahadithie mlioyapata huku, ili tukiwaita wengine wasogee. Hofu ni kitu kikubwa sana. Hofu ni kitu kikubwa sana. Imani ni kitu bora zaidi. Tuache kucheka, tuache kukebehi, tuache kuona mlipoletwa hapa na wazazi wenu kama wamekuja kuwatesa. Wanawapenda, wanataka mbadilike, wanataka muwe watoto bora, wakiondoka muwe mfano bora wa kuwakumbuka wazazi wenu. Kwa nini kila siku tuwe sisi? Sasa foundation ya watoto wetu wa Kiislamu na watoto wengine tunahitaji ianze kuwa katika malezi bora. Ianze kuwa katika malezi bora. Mtoto bora aliyesoma Qur'ani, mtoto bora anayemjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsoma Mtume. Si mnaona wenzenu wanasoma mashindano ya Qur'ani, anapata nyumba, mshindi wa kwanza, wengine wanatoa magari. Kwa nini? Sikasoma Qur'ani, kajifunza Qur'ani, kaihifadhi Qur'ani, kaijua Qur'ani, na ni lazima apate tafsiri ya Qur'ani, ajue hadithi na sira. Amefaulu. Unaambiwa mwana Qur'ani mmoja ni sawa na watu 1000 wanaoswali msikitini. Huoni msomi wa Qur'ani ana daraja kubwa?
Leo tunawadharau viongozi wetu wa dini, mama zetu wanaofundisha Qur'ani hawathaminiki, baba zetu. Kiongozi wa dini ni mtu mkubwa sana na anatakiwa kuheshimiwa na kuthaminiwa kutokana na mamlaka yake. Tunatumiwa vijana kuwapiga mawe viongozi wetu wa dini, kuwadhalilisha viongozi wetu wa dini, ni laana kubwa. Lakini ukisoma Qur'ani, ukiizingatia Qur'ani na ukiifata Qur'ani na ukimfata Mtume Muhammad, hauwezi kupotoshwa na hauwezi kubadilishwa na hauwezi kuwa mtoto mbaya. Utakuwa mtoto mzuri. Naomba mkazingatie. Nimewapongeza sana watoto wangu, nimewapongeza sana watoto wangu. Mmefanya historia nzuri ya kwenda kuwataka radhi wazazi wenu na sisi kwa ujumla. Mmeingia katika hisia kubwa sana. Mmeona mmekosea, mmeona mmefanya makosa makubwa, na mmekuja kupata elimu na mkasema sisi sasa tunatakiwa tutake radhi, iwe mwanzo na mwisho. Marufuku kurudia kutenda kosa. Ukimuomba Mwenyezi Mungu anakusamehe, lakini ukirudia kosa unakuwa umekusudia. Ni mtihani mkubwa. Nendeni mkabadilike. Hatutaki mapanyarodi, hatutaki wezi, hatutaki watoto wahuni, hatutaki watoto wazinifu. Ni vitu vibaya vimekataliwa kabisa kwa mwenye. Hatutaki watoto wanaoweka kope za macho.
Takbir! Allahu Akbar.
Hatutaki watoto, dini yetu haituruhusu kabisa. Wanaotinda nyusi ni haramu. Katika dhambi kubwa hizo mnaziona ndogo, ndio dhambi kubwa kabisa. Uzinifu, kuweka kope, kutembea mwili wazi, unaonyesha nini? Mmependeza sana watoto wangu, mmependeza mno kwa kujihifadhi. Muwe watoto wa kujihifadhi mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu, na mtapata waume waliokuwa bora, na mtapata kazi zilizokuwa bora. Nyinyi ni taifa la kesho. Tunatakiwa tuwe na taifa bora na tuwe na vizazi bora. Watoto wazuri sana, mashallah, watoto wazuri sana. Kwa nini mkawe na sura mbaya? Kwa nini mkawe na vitendo vibaya? Jiangalieni mlivyopendeza. Mmekuwa na sura za hofu, mmekuwa na sura za huzuni. Tumelia hapa sisi wote kwa sababu yenu. Msiwe waongo. Uongo haupendezi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Kaweni watoto bora, kazingatieni mloelezwa. Tutarudi tena kuja kuangalia na kuwasikiliza wazazi wenu. Je, watoto wamebadilika? Kama hamjabadilika, mtarudi kwa njia nyingine. Kama siku tatu mtakaa mwezi mzima. Unasikia raha mtoto wako ukisikia anavuta bangi? Mtoto analetwa panyarodi, ni mtoto wako, unasikia raha? Awe katika madawa ya kulevya, unasikia raha? Tushirikiane sisi wazazi kutengeneza jamii. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu atusimamie kheri, atuondolee shari, na inshallah iwe umoja mkubwa na mshikamano na upendo na amani katika jamii yetu na katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu atatuvua, tutakuwa waja wa peponi, hatutakuwa waja wa motoni. Tutakutana peponi inshallah. Mwenyezi Mungu atatukutanisha peponi. Nia zetu Ndiyo zitakazotupeleka peponi. Innamal a'mali binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa.
Unaangalia Al Kheri Online TV.